Paza Sauti.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Online TV? Leo tumekutana tena katika Paza Sauti kama ilivyo kawaida bwana, huwa tunakutana na wadau mbalimbali wa Ambwene Online TV, wanapaza sauti zao, kipi kiliwaumiza toka mwanzo ambacho hawawezi kukisahau kamwe. Ni mitaa ya Mioto Street Matundasi. Niko napiga story na wadau mbalimbali. Leo niko na mshikaji fulani hivi. E bana, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko poa wewe?
Niko poa.
Naona umepoa.
Ah, ndio.
Hapa ndio ofisini kwako?
Ah, nipo kwa bro.
Uko kwa Blow. Okay, leo katika Paza Sauti tunatamani wewe useme kile kitu ambacho kimewahi kukuumiza kiasi kwamba hata ipite miaka buku huwezi kukisahau, iwe ya kifamilia, ya kimapenzi, mahusiano na kila kitu, kitu ambacho kiliwahi kukuumiza chochote ambacho huwezi kukisahau kamwe, hata ipite miaka buku bro, huwezi kukisahau.
Ah, nitazungumzia mambo ya kikazi kazi, si unajua tena hasa ya kimafundi. Ilikuwa 2018, ni sehemu ambayo nilisota sota kidogo, ni miaka ambayo sijui kuisahau.
Ni mitaa gani hiyo, mkoa gani, sehemu gani?
Ilikuwa ni Mbeya mjini, ndio nilikuwa najishughulisha na kusaidia mafundi. Kama unajua kazi yetu inakuwa ni ngumu, hasa kwenye zege, kwenye nini. Kwa hiyo utakuta unafanya kazi unajituma, alafu bosi anakukatia ile, yani mmefanya kazi nafika jioni anasema bosi hajatoa hela sijui nini, alafu baadaye anakutoa sijui auti muende pub mkaenjoy nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza sana. Alafu isitoshe ndo miaka nipo kwenye miaka ya 18 17 ile, si unajua tena mabinti mtaani wanahitaji ni waonge, wanahitaji nini. Kwa hiyo ni kitu kilikuwa kinaniumiza sana.
Huyu bwana anasema kitu kilichokuwa kinamuumiza ni kutoka kwa mafundi wake ambao walikuwa wakifanya nao kazi, baada ya kumaliza kazi walikuwa hawawezi kumlipa kwa wakati. Ndio hicho kitu kilichomuumiza. Naweza nikauliza swali, yani ni upande wa mafundi wa mwashi, kwa sababu mafundi wako wengi, kuna fundi mwashi, kuna fundi bomba, fundi yani makenika, mafundi wengi. Ni fundi gani uliokuwa unafanyia kazi?
Fundi ujenzi. Yeah.
Okay, kwa ulikuwa mjenzi. Hapa ni mitaa ya Mioto Street, nilikuwa napiga story mbili tatu na brother ambaye anasema yeye kitu kilichokuwa kinamuumiza sana ni kipindi yupo Mbeya anajitafuta, alikuwa anacheleweshewa sana kupata pesa yake kutoka kwa mabosi zake.
Ndio, ndio.
Twenzetu bado tuna wengi tunazungumza nao.